Amani inafanya nini? Inapatikana. Na ndiposa wakati Yesu alipokuwa anatuma wanafunzi wake kwamba wahubiri Injili, Biblia inasema kwamba mahali popote mtakapoingia muisalimishe nini? Ile nyumba. Na kama hakuna mtu atakayewapokea, msiwache ile amani pale. Amani yenu mfanye nini? Mwende nayo. Haleluya. Sasa nataka uelewe, wakati tuko katika ulimwengu, lazima uelewe unatembea na nani. Mtu wa Mungu lazima uelewe unatembea na nani. Hebu nenda katika Mathayo. Mathayo 28. Anza 11.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala. Neno hili likasikikana kwa liwali. Sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hili likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Amen. Bwana asifiwe sana. Na kurudisha sasa mahali ambapo Yesu mwenyewe alianza kazi pamoja na wanafunzi. Wakati Yesu alipofufuka, kuna watu walikuja kuangalia kweli mtu amefufuka. Na hapo Biblia inasema watu wakakuja na pesa, na maaskari wakaambiwa kwamba waseme Yesu hakufanya nini? Hakufufuka. Na waseme Yesu aliibiwa wakati maaskari ilipokuwa yuko. Na habari hii Biblia inasema kwamba ikaenea na mpaka leo bado watu hawaelewi kama Yesu alifufuka ama hakufufuka kwa sababu ya sarakasi. Haleluya.
Amen.
Hapa Biblia inasema nini? Wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari, na hawa askari ndio wenyewe walimhukumu Yesu. Uelewe kusoma hiyo historia vizuri. Na walijua kabisa yeye aliwekwa msalabani. Haleluya. Na walijua kabisa siku ya kufufuka kwake, na walijua kabisa amefufuka. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu ya kukaa katika, hawataki ukweli wa Mungu, wakahongana na wakasema, msijaribu kusema huyu mtu amefufuka. Moko rawoibo, mseme ameibiwa. Wakati maskari walipokuwa, kama ilikuwa ni ukweli, Bwana asifiwe sana, kwa nini hao maskari hawakufutwa kazi? Eh? Haleluya. Kama ilikuwa ni ukweli, kwa nini hao maskari hawakufutwa kazi? Maanake unasikia kwamba maskari walipokuwa mela, na Biblia inasema kwamba wakapokea pesa nyingi sana, ili wasiweze kusema, ili wasiweze kutangaza nguvu ya Mungu. Haleluya. Na ndipo unakuta saa hii Injili, mtu ako radhi apewe pesa, lakini asiseme ule ukweli wa Mungu. Hivi saa hii watu wengi, watu tunavunja madhabahu. Hivi watu wengi hawavunji madhabahu.
Hata akijua kabisa huyu ni mhubiri wa kweli, ako radhi apewe hata pesa nyingi, lakini wa madhabahu ibaki pale pale, eh? Na ndipo saa hii watu ndio watu wananyoroshwa hapa. Kuna madhabahu haya momoko balinga, haya tuko watu 10, haya 10,000 ama 2,000 mbili, eh. Sasa na kama watu wangekubali neno, hebu endelea hapo mstari wa 16 ndio tupate jibu.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Mm-hmm. Mm.
Nao walipomwona wakamsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Mm. Hapo unaona sasa, wakati watu walikuwa wanasema kwamba Yesu ameibiwa, tayari ile mambo ya uongo ikaingia katika maisha yao, wakaona shaka, hata hawakuamini kama amefufuka. Lakini wale walioamini vile waliahidiwa kwamba wakutane Yerusalemu nini Galilaya akiwa amefufuka na akiwa na mwili mpya, hawakuwa na shaka. Haleluya!
Amen.
Sasa saa hii shida iko hapa, ni Yesu gani wewe unayemwabudu? Maana kina Yesu ni wengi, eh? Endelea hapo chini.
Yesu.